Hivi karibuni kama umekuwa ukifuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, kuna mzee ambaye amekuwa kitrendi kidogo ambaye anaitwa Alphonce Said. Mzee huyu ameweza kwenda na kipande cha gazeti katika hospitali ya taifa Muhimbili ambacho kimeandikwa kupima bure Mloganzila, na ameenda na kipande hicho cha gazeti ili kuweza kuhitaji kupata huduma hiyo kama ilivyoandikwa kwenye kipande hicho cha gazeti. Tunaye mzee Alphonce hapa na tutapiga naye story kwa nini aliamua kwenda na kipande cha gazeti hospitalini hapo.
Nimekwenda na kikaratasi hiki Muhimbili, kitengo cha Mloganzila ili kusudi kupata huduma ya haraka haraka kutokana na shida yangu, na ningekosa kwenda nacho hiki kikaratasi nisingeweza kuzungumza lolote na mpaka kukubaliwa kuoneshwa huyo aliyoandika tangazo lile ndani ya gazeti ya Mwananchi.
Pengine ilikuwaje hadi ukapata kipande hichi cha gazeti?
Nilinunua gazeti la Mwananchi, lakini ziki yangu kubwa ilikuwa mimi niende Mloganzila. Sasa nilipolinunua kusoma tu kwamba tangazo la tiba anataki mtu yoyote mwenye shida ya kutaka kuhudumiwa, ana shida anataka kuhudumiwa, kwa hiyo unakaribishwa kwenye kitengo hiko cha Mloganzila hospitali ya taifa Muhimbili.
Baada ya kupata kipande hicho na kusoma kisha ukakielewa, nini ambacho ulifanya sasa?
Nasema sasa hivi mimi nimepata faraja sana, nimeingia ndani ya hospitali ya Muhimbili nikapokewa na kina mama, na mpaka leo nilikuwa kile kitengo cha nini kwa Jakaya Kikwete kupimwa nini, kupimwa afya yangu.
Pengine tunaambiwa kila siku serikali inazungumzia swala la huduma bure kwa wazee. Labda kabla ya kupata kipande cha gazeti, ulishawahi kwenda hospitali yoyote kuhitaji huduma na ukakosa?
Niliwahi kwenda, nimekwenda Muhimbili hiyo hiyo Muhimbili nimekwenda nikapokewa pale panapoitwa mapokezi, nikaingizwa ndani mpaka huko kuna kuitwa nani wapi Kibasila, nikalazwa pale kwa muda siku 10, nikapekula pakuliwa siku 10 zile, nikaambiwa nenda nyumbani. Sasa huduma imeshindikana kutoka lini? Niliambiwa naenda kwa Kikwete ukapimwe afya. Sasa nikapimwa afya. Sasa baada ya kwenda kwa Kikwete nikaambiwa kueleza, nikaambiwa ulete shilingi 65,000 hapa kusudi tukupime afya yako. Mimi nimetafuta 65,000 sikupata, kamwa kukaa pembeni. Lakini nilipopata kigazeti kuambiwa kwamba huduma bure, nikaona hapa hapa siwezi kupacha, ndo nikakimbilia kule, maana huduma ya bure, na mimi ikiwa hali yangu zohali au maskini au rofa, sina chochote, kaona bure inafaa. Ndio hivyo nimekwenda na nimepokewa na natamaa kwamba nitashughulikiwa.
Na labda pengine unatoa ushauri gani sasa kwa serikali lakini pia kwa viongozi wengine mbalimbali kuhusu swala la huduma kwa wazee?
Huduma kwa wazee, kwanza hapo hapo leo hii, kabla ya kuingia humo ndani, niliambiwa nenda kachukue cheti, kuna sehemu fulani kachukue kadi katika eneo hilo hilo. Basi huyo kijana niliyompata jibu ananiambia kwamba kuna appointment. Hiyo lugha unaambia appointment kwamba kusudi kesho na kesho kutwa nije pale. Mimi nikawa mkali, nikamwambia appointment mimi sijui, ila mimi nimekuja hapa nifanywe huduma. Sasa kaka, kama uko katika mipango ya kutaka mimi unisukumize labda nitoe senti 10 20 kwako, sitoi, sitaki. Mimi hapa nataka huduma. Kwa hiyo nipe namba yangu nende nikafanywe. Basi pale pale, kwa vile palikuwa na watu, alihuzunika sana, akaniandikia namba nikaenda kule. Sasa nasema hivi, hiyo tunaambiwa huduma ya wazee bure, lakini sasa ndani yake mna chembe chembe Ndani yake kuna chembe chembe, si yote kama naweza kukuhudumia bure yote, baadhi yao wana ile kasoro ya kukuzungusha. Sasa mimi sisubutu nikazungumza vingine, maanake kama nazungumza vingine itakuwa kama mimi naleta uchongezi, naleta uchongezi. Kitu unachokikataa wewe basi ukatae. Sasa ukisema fulani mimi kanifanyia vile, fulani kafanya hivi, ujumuishe kwamba kuwaona watu wote katika hospitali wabaya, si kweli. Hiyo inatokea, nasema ile kama ni fracture, si ajali kamili, fracture iliyonitokea mimi.